Utawala wa sheria na katiba. Basi Rais wetu Magufuli ameapa kuilinda katiba, kiongozi wa katiba. Tunapokuwa tunategemea nchi itaongozwa kwa matamko ya viongozi, matamko ambayo yanakinzana na katiba, matamko ambayo yanakinzana na sheria. Na sisi kama chama kikuu cha upinzani ambacho wajibu wetu wa msingi katika utawala ni kuiangalia, kuikosoa na kuishauri serikali iliyoko madarakani, matamko ya rais na serikali yake kwamba hakuna haki ya kufanya mikutano ya siasa, ila chama chake kina haki hiyo, haikubaliki. Matamko ya rais kwamba siasa iende likizo mpaka 2020 yanatufikirisha mara mbili mbili, rais kilimtokea nini? Pengine siku hiyo, pengine mkuu wetu alikula maharage mabaya. Si rahisi kuamini kiongozi aliyefanya siasa, anayefanya siasa anaweza akatoa tamko hilo. Na maskini ya Mungu, wakuu wake wa mikoa, wakuu wake wa wilaya, kwa ajili ya hofu na woga wanaunga mkono, polisi wanaunga.
Hapana. Lakini Sibule ambaye ni katibu mkuu wa TADEA ana haki ya kuongea nyama gani? Mbona hii inataka kutuletea ile kwamba haramu kwenu kwangu halali. Tutakuwa wa mwisho kuamini kwenye kauli hiyo. Tunaweza kuwa watu wa mwisho kuamini kwenye mambo ya kijinga haya. Rais sio mjinga, anaongea mambo ya kijinga. Yeye sio mjinga. Sio mjinga kabisa rais. Ana akili, ana uelewa. Lakini sasa anaongea mambo ya kijinga. Kwa sababu haiwezekani ukakanyaga yale ambayo unayasema halafu ukadhani bado watu wale wale wataenda kukuamini. Over my dead body. Mimi sio aina hiyo. Mimi sio duanzi. Yeye kuwa fala wala sitakuwa fala. Na nawaambia vijana wangu wa Karatu, vijana wa mkoa wa Arusha, sisi hatujazaliwa kuwa mafala. Sisi sio wale. Tutausema ukweli kwa wale Waislamu shauri kullu haqqu law kana murra.